Kama mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii niwaombe pia Watanzania radhi kwa namna moja ama nyingine, endapo kama watakuwa wamekwazika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mchuano wa mwaka huu ulikuwa ni mkali sana kiasi ambacho kuna kijana kutoka nchini Uganda, kijana maarufu Kabito, mwenye ulemavu wa ngozi, lakini macho yake pia hayaoni vizuri na masikio hayasikii vizuri. Kijana huyu aliweza kuamsha uwanja mzima, utadhani ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, kumbe ni mashindano ya Qur'ani tukufu. Kijana huyu aliwagusa Watanzania wengi. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia waandishi wa habari walikuwa wakilia kwa sababu ya kijana yule. Na nilipomaliza shughuli, kwa sababu nilikuwa siko makini sana na usomaji wa vijana, nilikuwa bize na maandalizi na kuziba mianya na mapengo ya hapa na pale. Baadaye niliporudi nyumbani nikapitia YouTube na television mbalimbali, nikaona kilichotokea. Na nilipata kusikia uwanja uliposimama, Kabito alipopigiwa makofi. Lakini hatimaye baada ya matokeo kutoka, jaji kiongozi na wenzake ambao ni majaji wa kimataifa, binafsi ninawaamini, sina sababu ya kutowaamini kwa sababu ni majaji wa kimataifa na wao ndio majaji wa mashindano yote nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Walipotangaza mshindi wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili, wa Tanzania wakasema yes, wa kwanza ni Kabito. Anakuja kutangazwa wa kwanza kutoka Niger. Kwa mara ya kwanza nashuhudia watu hawajashangilia ushindi wa mshindi wa kwanza na wamekasirika na wameondoka. Mimi najua kilichofanya Watanzania wajisikie vibaya ni huruma. Watanzania tuna huruma sana. Watanzania tuna ukarimu sana. Kila atakayekuja Tanzania hilo analisema, lakini Watanzania tuna upendo sana. Tulipomwona Kabito peke yake ndo mtu pekee mwenye ulemavu wa macho, haoni, ulemavu wa ngozi, haoni vizuri, hasikii vizuri, ana sauti nzuri, amesoma vizuri Qur'an tukufu, kuhifadhi kwake, kukrem kwake kuko vizuri, lakini vipi ashindwe, hajaingia katika top 5 wakati hajawahi kugongewa? Tulisahau ya kuwa Watanzania haya mambo yana utaalamu, na Qur'ani tukufu majaji wanapojaji hawazingatii sauti peke yake na ile hifdhi, kuhifadhi, kukrem. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna ule usomaji, kuna vibwagizo, kuna kuanza aya na kuna kumalizia aya. Qur'ani ni elimu pana sana. Kwa hiyo majaji wetu wamechukua, wameenda kitaalamu. Laiti majaji wangelikuwa si waadilifu, basi wangelimpa Kabito kuwa mshindi wa kwanza. Majaji wangefata mtazamo na wangefata hisia za watu wote, lakini majaji wakastick kwenye taratibu na kanuni zao, na ndio maana wakatoa matokeo kama ambavyo walivyojaliwa wao na alivyowawafikisha Mwenyezi Mungu. Na laiti wangepindisha majaji wa duniani, mashindano haya yalishuhudiliwa duniani kote, wangewatoa maana, wangesema kule hakuna mashindano Tanzania, ingawa ni mashindano makubwa zaidi. Kwa nini? Majaji hawako fair sana, na majaji wana huruma na wanapendelea. Huruma zipo, lakini sio katika mambo ya Mwenyezi Mungu kama hayo. Haki sawa kwa wote na sheria ni msumeno, ndugu zangu. Lakini na mimi kama Mtanzania, baada ya kusikiliza sauti nyingi za watu katika WhatsApp, message nyingi, vilio vingi vya watu, kwa kweli na mimi nimejisikia, nimejikuta na mimi natokwa na machozi. Nilichofanya ndugu zangu, tarehe 25 ile ile saa 3 usiku nilikwenda hotelini alipo mshiriki wa Uganda Kabito, na akiwa na jaji kutoka Uganda na jaji kutoka Kenya. Nimekaa nao nikajaribu kufanya nao press kidogo, nikaweza kuwahoji, nikaweza kupata mawazo yao, kwa sababu walikuwa wanaondoka usiku ule ule. Wakanipa ya kwao na wakaniambia wameridhika na matokeo, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na Kabito nikamuuliza, akasema nilitegemea kuwa katika top 3, lakini nimeridhika na Mungu alivyopanga, kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Ndugu wa Tanzania, kwa niaba yenu, tarehe 25 saa 3 usiku kuamkia tarehe 26, ndani ya hoteli waliofikia Kabito nilimpa kifutio machozi shilingi dola 500, dola 500 za Kimarekani ambazo sawa na 1,300,000 takriban, Mwalimu wake pia nikampa dola 100 kwa niaba ya taasisi. Lakini siku ya pili tarehe 26 ambapo ilikuwa ni Karume Muungano, sikukuu ya Muungano, siku ya Jumatatu, sikukuu ya Muungano, niliwaita ofisini katika kuagana nao na kuomba watusamehe kwa mapungufu yetu na kuwafahamisha msemo wa Kitanzania kizuri hakikosi kasoro, na nikawaomba ushauri wao watupe zile challenge walizoona mapungufu yetu. Wameniandikia kila mmoja kipi tuboreshe, kipi tuondoe, lakini wanasema tumetupa asilimia nyingi sana kwa ubora wa mashindano yetu, na wote wanasema wameshiriki mashindano mbalimbali duniani hawajapatapo kuona mashindano mazuri yaliyopangika kama mashindano yetu. Mwisho pia washiriki wote niliwapa certificate ya ushiriki na kila mmoja nimempa dola 300. Na Kabito pia kama mshiriki nikamwita tena nikampa dola 300. Kwa kuchukua 500 za Jumapili saa 3 usiku na 500 ya Jumatatu saa 4 asubuhi, jumla ana dola 800. Lakini kuna dada yetu mmoja mpenda kheri, tukiwa hotelini, nilipomaliza kuzungumza nao alifika pale hotelini, hata nikashangaa alijuaje kama umefikia katika hoteli hiyo. Mimi huwa naficha wageni wangu wanafikia katika hoteli gani kwa sababu mbalimbali, lakini cha kushangaza dada alijua, alifika pale naye anatoka na machozi, anasema naomba nimpe Kabito dola 200. Kwa hiyo 800 tulizotoa sisi upande wa taasisi Al-Hikma na 200 za yule dada, Kabito ameondoka na dola 1000 sawa na milioni 2 takriban na laki 3. Ina maana mshindi wa tano wa mwisho tulimpa milioni 3 za Kitanzania. Kabito ambaye hakuingia katika top 5 ameondoka na milioni 2 na laki 3 za Kitanzania. Na hii ni kwa sababu ya hali yake, upole wake na ile huruma ya Watanzania. Shehe, usimwache akaondoka mkono mtupu. Shehe, wewe ni mtu wa Qur'ani. Shehe, wewe ni msimamizi wa mashindano haya. Kuna mmoja akaniambia kama una hela ya kumpa nakuja mimi nimpe hela. Nikaona tulieni Watanzania, nitakuwakilisheni tena kama ninavyowakilisha kuandaa mashindano haya. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mimi najua upendo wetu, huruma yetu na zile hisia zetu ndizo zimetupelekea kufikia pale tulipofikia, kujisikia vibaya na wengine kulia, lakini mimi nimewafuta machozi nyinyi nyote pamoja na Kabito. Niseme ya kuwa pale ambapo tumekosea basi mapungufu ni ya kwetu sisi binadamu, na pale tulipopatia basi yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunakuombeni radhi kwa usumbufu ambao tumewapatia, na tunaomba mtuamini na kwamba haya mashindano ni mashindano ya dini, mashindano ya Qur'ani, mashindano ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hatuna sababu sisi ya kufanya uchakachuaji na khiana katika mashindano kama haya.